Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimefanya maadhimisho siku ya haki za binadamu yenye kauli mbiu isemayo utu, uhuru na haki kwa wote. Akizungumza kwenye maadhimisho hayo, mkurugenzi mtendaji wa kituo hicho Anna Henga amesema moja kati ya haki zilizoripotiwa kuvunjwa zaidi ni pamoja na haki ya kuishi pamoja na mauaji ya wenza.
Kwa mwaka huu tukitathmini kwa haraka haraka haki za binadamu zilizovunjwa sana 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 ni haki ya kuishi. Mauaji ya wenza yamekuwa mengi, mauaji ya kujiua watu wenyewe yamekuwa mengi, lakini pia mauaji yanayotokana tu na imani za kishirikina pia yamekuwa mengi. Kwa hiyo ni changamoto sana kwenye hili swala la haki ya kuishi. Kwa hiyo ni masuala ambayo inabidi tuyafanyie kazi, na tumepata commitment ya Wizara ya Sheria na Katiba kwamba watafanya kila linalowezekana kurekebisha sera na sheria ili haki hizo ziweze kulindwa vizuri zaidi.
Katika tukio hilo, kituo hicho kimewapa tuzo vinara wa utetezi wa haki za binadamu akiwemo Pili Mohamed.
Mimi ni mwanamke kutoka wilaya ya Kilwa mkoa wa Lindi, ni mtetezi wa haki za binadamu, haki za wanawake na haki za watoto. Nimekuwa nikishirikiana na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu katika masuala ya utetezi wa haki za binadamu kuanzia mwaka 2003. Nimekuwa mtetezi, nimekuwa nikipata mafunzo, nimekuwa nikipata majarida, nikipata maelekezo mbalimbali kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Ilipofika mwaka 2016 nikakutana na shirika lisilo la serikali la Action Aid kule wilayani Kilwa katika masuala yao ya utetezi wa haki za wanawake na watoto na masuala mazima ya kupinga ukatili wa kijinsia. Baada ya kukutana na hao wakanijengea tena uwezo, nikaweza kufahamu na kuwaunganisha wanawake wenzangu wapatao 50, tukaunda jukwaa la wanawake.
Baadhi ya wahudhuriaji wa maadhimisho hayo nao wakatoa maoni yao.
Leo katika siku ya maadhimisho ya siku ya haki za binadamu duniani tarehe 8 Disemba hapa ukumbi wa Julius Nyerere International Conference Center, nimekuja kama kijana na kuwakilisha kundi la vijana wenzangu nchini Tanzania katika siku hii muhimu na adhimu ya kuadhimisha miaka 74 ya haki za binadamu. Kama ilivyo ada, chimbuko la haki za binadamu ni kutokana na tamko lililokuwa limeidhinishwa na wajumbe wa mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa tarehe 10 Disemba 1948 pale Geneva, Uswizi. Na katika siku hii ya leo mambo mazuri na muhimu tuliyojifunza ni kuhusiana wajibu, haki, uhuru pamoja na uwajibikaji. Na pamoja na hayo, sisi kama wadau wa maendeleo na wadau wa haki za binadamu tumetoa wito kwa jamii nzima kuhakikisha inalinda na kupigania haki za binadamu kwa ujumla, kwa jamii nzima na kwa mtu mmoja mmoja. Na hii sasa itasaidia moja kwa moja katika kuhakikisha uthubutu na uimarishwaji wa haki za binadamu ni mkubwa katika jamii zetu nchini Tanzania. Hii ni kupunguza mauaji, ukatili wa kijinsia, ngono, ubakaji na mambo mengine mbalimbali ikiwemo na unyanyasaji mashuleni, hali ambayo inazua mtafaruku na hali kubwa sana nchini Tanzania. Na hivyo basi mimi kama kijana na mimi kama kiongozi wa taasisi kubwa nchini ninatoa wito na rai kwa vijana wenzangu kujitokeza na kuunga mkono shughuli za kituo cha Legal and Human Rights Center kwa ushirikiano na serikali na wadau wa maendeleo mbalimbali katika kuhakikisha zinapigania haki za binadamu, kusimamia misingi ya haki za binadamu na kulinda haki za binadamu nchini pasipo kuvunja sheria na kufata miiko na tamaduni za taifa letu.
Katika siku ya leo ya haki za binadamu, kitu nilichojifunza ni utu, uhuru na uwajibikaji kwa wote. Pia jambo la muhimu ambalo napenda kuwasisitizia wenzangu kwamba kila mmoja ana haki ya kulinda haki za mwenzie na kila mmoja kwenye jamii ana haki.
Nukta TV,